Kwa sababu ukiangalia kama information ambayo imekuwa released hapa, I think it was last week by the Central Bank of Kenya, na ukiangalia takwimu zingine ambazo sio zangu ziko katika website za serikali, it is apparent that in the last 8 months alone, the government of Kenya borrowed 1 trillion Kenya shillings. 8 months alone. And I've been talking about this issue about debts. Sio kana kwamba sina mambo mengi naweza ongea. It is because there is no critical issue in our country today like the appetite for debt and the profligate borrowing ya pesa ambayo Wakenya sana sana hawaioni. Our country, as we talk today, is borrowing between 3.5 billion to 4 billion shillings every single day, including weekends, hata kesho Sunday. Ya kwamba Kenya inakopa 3.5 billion to 4 billion shillings every day, including weekends. And therefore, every hour, we are borrowing over 150, around 150 million Kenya shillings every hour. Kama hapa tumekaa masaa 4, Kenya imekopa 600 million. Kama tumekaa hapa. They sound just like figures, but these are not just figures. It is about the foundation of our country. Mwai Kibaki katika miaka yake yote 10 alikopa only 1.2 trillion shillings. Na ndio ilijenga Thika Highway, ikaweka maboma mingi stima, na ikaweka mambo ya maji na maendeleo yote ambayo tuliona. The money President Kibaki borrowed in 10 years, Kenya is borrowing in less than a year. Na ya kuhuzunisha ni hii. Ukiangalia the same government figures in the month of August, the collections, ile tunaita ordinary revenue ya kodi ambayo Kenya iliokota in one month was 157 billion shillings. Lakini pesa serikali ilienda kulipa interest rate ya madeni ilikuwa 120 billion shillings, meaning 76% of our revenue inaenda katika madeni. Katika miezi mbili, financial year ya July na August, ile pesa ya Kenya ilichukua kama ordinary revenue, I think it was around 380 or so, 320 something or so. The government, in terms of paying debt mpaka principal, tulilipa pesa zaidi ya ile tuliokota. You know what I'm trying to say? That is an enough reason for anyone in government now that continuing to borrowing ama kuendelea na kukopa pesa vile tunakopa, tutaweka hii nchi yetu katika shimo. Na juzi naona watu wa National Treasury wakisema, "Oh, tuna manage debt ya Kenya." Vile inafanyika ni hivi. Ile madeni ya Kenya ya kitambo, badala ya kulipa, tunachukua ingine ya gharama ya juu kulipa ile tunafaa kulipa leo. Na hiyo deni sijaweka kwa hii nimesema, hiyo iko kando, inaitwa refinancing. Refinancing means like there was a Eurobond ambayo ilikuwa ilipwe 2028. Serikali inachukua mkopo ingine ambayo iko na higher interest rate ilipe ile mkopo ya hiyo wakati. Na mimi nauliza watu wote ambao wako na nafasi ya making decisions for our country. Governance principally are two things: economic management and political management. Economic management is the structure of governance. Ni kama ile chuma ambayo imejenga ujenzi, kama mjengo ya nyumba. Na ukianza kuona kuna crack katika nyumba, you do not call a painter wa kupiga rangi katika hiyo nyumba. What we are doing as Kenya today, we are trying to cure economic problems with political management. We are thinking kama nchi ya kwamba kila mtu akinyamazishwa, chukua hii cheo, chukua ile, chukua ile. We are lying to ourselves that we are providing any solution for our country. We are not.
When there is a defect in the structure of a building, you do not call a painter. You call a structural engineer, anaziba hiyo, anabomoa hapo, ana reinforce kwa sababu unataka security ya wale wako katika hiyo nyumba. We must not continue to spend all the time of our country in managing our politics when the bigger problem we have is Kenya, is economic problem. Na hiyo madeni yote nimewatajia, hii ndio ya kutatanisha nikimaliza. Nimewaambia Kenya for the last 8 months imekopa 1 trillion and we are borrowing around 4 billion shillings every day. Katika hiyo pesa, zile barabara zinaendelea kujengwa, pesa yake haiko hapo. Hiyo ni deni ingine tumechukua kando, inaitwa securitization, haiko hapo. Mkiona stadium zinajengwa Kenya, ile pesa nimetaja ya deni haiko hapo. Kuna deni ingine inaitwa Talanta Board ambayo imekopa hiyo pesa, iko kando. Mkiona program inaitwa Nyota, National Youth Opportunity, National Youth Opportunity Towards Advancement, ile deni nimetaja, pesa haitoki hapo. Hiyo pesa ya Nyota ni pesa ya World Bank, ni pesa ya Banki Kuu ya Dunia. Na kwa hivyo mimi ningeomba hata hii pesa Kenya inakopa mingi, kama World Bank wanatupea bilioni 5, si serikali ya Kenya ingeweka bilioni 5, wale youth wanapewa waongezeke maradufu, ama badala ya kupewa 50,000 wapewe hata 100,000 waanze biashara mzuri. And the things I am saying, I am not saying them against anyone or for anyone. I'm saying these things because tunaongea hapa vizuri. Nchi ya Kenya ikiingia shimo ya madeni, hiyo shimo hata my grandmother will feel it, kwa sababu tutaona nchi uchumi ikiporomoka, na kutoka hapo itakuwa ni kazi gumu sana. Nĩ ndaria maingĩ, ndona ta ngũrakara. Ngai amũrathime. Na ningeomba viongozi, unajua.